سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tuendeleeni na durusi zetu za mwezi wa Ramadhani. Tulikata siku mbili tatu kidogo kutokana na dhurufu, lakini uwanja ulikuwa ni wa shekhe wetu. Tulimuomba shekhe wetu washike, Shekhe Hafidh Sawafi, naye hakukasiri, masha Allah, jazahullahu khaira. Tunaendelea na durusi zetu hizi, na leo tutazameni baadhi ya aya ambazo kwamba zinajenga itikadi ya Muislamu. Itikadi muhimu sana ambayo kwamba ndiyo itakayomuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kumweka mahala pazuri huko tunakokwenda. Itikadi hii ni itikadi ambayo kwamba imejengeka katika mambo mawili, nayo yamo katika aya hizi ambazo kwamba tutazisoma. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema afa aminu makra Allahi fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, basi hawa wanajiaminisha na mpuruzio wa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu kupuruzia ndio makri ya Mwenyezi Mungu. Makri asili yake ni khadaa, lakini Mwenyezi Mungu haambii kwamba anafanya khadaa. Makri khadaa, makri ni vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu haambii kwamba anafanya khadaa au anafanya vitimbi. Lakini kama walivyofasiri wenye ilmu ya tafsiri hapa ni kwamba anawapa neema, kwa hivyo anawapuruzia, anawaachia makafiri, anawapa neema, na wao kwa kuwapa neema kule ndio wanazidi kughururika na wanakuwa mbali zaidi na amri za Mwenyezi Mungu, na wanakuwa karibu zaidi na maasi, wanazama katika maasi. Kwa hivyo wanakuwa Mwenyezi Mungu anawapuruzia. Kwa maana hiyo hapa makar pia ni ile adhabu ya Mwenyezi Mungu, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaendelea, anamaliza kwa kusema fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, na kwa hakika hakuna ambaye kwamba atajiaminisha kutokana na adhabu Mwenyezi Mungu, kutokana na Mwenyezi Mungu kuwapuruzia vile akawaachia katika neema, halafu akajiaminisha, hakuna atakayefanya hivyo isipokuwa watu ambao kwamba wamehasirika. Kwa hivyo hiyo aya moja ichukue kwanza, eka pembeni, halafu sikiza na ya pili uzipange. Ya kwanza halafu ipange na ya pili. Katika aya hiyo ya kwanza tumeona kwamba mtu kujiaminisha kwamba yeye hapati adhabu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu anakuwa kahasirika. Na ndio maana ikaja riwaya ikasema kwamba man qala inni min ahli janna fahuwa min ahli nar, atakayesema kwamba mimi ni mtu wa peponi basi pia mtu wa motoni. Kwa hivyo hapa tunakatazwa kitu mtu kujiaminisha. Halafu katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Na katika aya pili waman yaqnat min rahmati rabbih illa adh-dhallun. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema wala tayasu min rauhillahi, musikate tamaa kutokana na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Innahu la yayasu min rauhillahi, kwa sababu hakati tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu waliokuwa ni makafiri. Katika aya pili waman yaqnatu min rahmati rabbih, na ni nani atakata tamaa au hakuna atakayekata tamaa ya Mola wake min rahmati rabbih illa adh-dhalun, isipokuwa watu waliokuwa wamepotea. Kwa hivyo hapa katika aya hizi mjumuiko wake, ya kwanza ilikwambia iweke pembeni ipange, na hii sasa zipange hizi aya hapa. Kule tunakatazwa kwamba mtu asijiaminishe kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na huku tunaamrishwa kwamba vile vile, au tunakatazwa kwamba tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hiki ndio kile ambacho kwamba mashekhe wanakiita al-khawf war-raja, kwamba Muislamu siku zote anatakiwa awe baina al-khawf war-raja, awe anamwogopa Mwenyezi Mungu, lakini pia anatarajia rehema yake vile vile. Ukifanya hivyo basi utafaulu insha Allah tabaraka taala. Usijiweke upande mmoja, usije ukasema kwamba mie bwana, mie pepo siipati bwana, mie motoni tu. Kwa hivyo utakwenda motoni kweli. Wala usije ukasema mie bwana, mie moto haunigusi bwana, mie pepo nimefanya kitu gani mie hata Mungu anitie motoni, mie pepo tu bwana. Utakuja kuhasirika vile vile. Siku zote jiweke baina al-khawf wa raja. Ingawa wenye elimu wanasema kwamba ikiwa itazidi raja, matarajio zaidi, si vibaya ikiwa hayakupelekea mtu kughuririka au kuacha mambo ya wajibu ya lazima au ikampelekea kufanya mabaya. Wanasema kwamba ilikuwa itazidi raja hakuna ubaya vile vile. Lakini almuhimu si kwamba mtu ajiweke huku, ajiweke moja kwa moja upande mmoja. Siku zote ajiweke baina ya hofu na raja. Na kwa hakika hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya makosa. Watu utafikiri hawakuzaliwa katika Uislamu. Kishafanya kosa alafu kwambia bwana, Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim bwana wewe. Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim ni kweli, lakini usisahau ile aya. Nabbi ibadi anni ana al-Ghafur Rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Zote mbili zizingatie hizo. Waambie waja wangu kwamba mimi ndiye mwenye kughufiri, ndio mimi. Mwenye kughufiri madhambi ni mimi. Lakini pia na adhabu yangu ndiyo adhabu kali yao. Ndio vile vile kwamba ujiweke baina al-khawf wa raja, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtarajia Mwenyezi Mungu. Itikadi nyingine ambazo kwamba wanazo baadhi ya Waislamu tayari zimeshaangamiza watu wengi, na ninapokuambia ni hivyo ni mambo ambayo kwamba nimeyaona kwa macho yangu na kuwasikia kwa masikio yangu. Itikadi hii kwamba watu madamu wewe ni Muislamu basi hatima yako ni pepo tu wewe, hata ufanye kitu gani wewe hatima yako ni pepo tu, ishawaangamiza watu wengi. Kwa sababu watu kushaambia hivyo na watu na matamanio ya nafsi, basi tahafikiri tena ile adhabu, anafikiria madamu mimi nitakwenda peponi basi. Tumewahi kuwasikia watu ambao kwamba wanatuhumiwa kwa katika mambo ya mubiqat, mambo yenye kuangamiza, uchawi, sihiri, wanatuhumiwa kwa hilo. Na kuna watu wengine huwa hawajifichi, basi wanasema bwana wewe madamu ukishakuwa wewe unasali basi dhambi zote zile zinafutwa. Yaani ukafanya uchawi alafu uje usali dhambi ifutwe. Itikadi hizi ndizo ambazo kwamba zimeangamiza watu wengi hizi. Kwanza, mchawi ni kafir. Kwanza, hata kwa mujibu wa hao ambao kwamba wanaona hivyo kwamba madamu wewe Muislamu utaenda peponi, basi mchawi si mchawi, ni sihir, ni kufur, ni kufur shirki. Kwa hivyo wewe bado wewe unajipata tamaa tu kwamba utakwenda peponi na huku unafanya uchawi. Hilo haliko kabisa katika mafunzo ya Kiislamu, jambo hilo halipo. Dhambi yote kubwa ambayo kwamba unaifanya basi jua kwamba inaporomosha matendo yako. Pepo haipati isipokuwa mcha Mungu, pepo haipati isipokuwa muumini. Kama Mtume alivyoambia Umar kama aenda Kanadi, la tadkhul janna illa nafsun mu'mina, hatoingia peponi isipokuwa nafsi ambayo kwamba ina imani ndio atakaingia peponi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, siku zote jiweke baina al-khawf war-raja, muogope Mwenyezi Mungu na mtarajie Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo inshallah utafaulu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.